Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa amewataka vijana waliomaliza mafunzo ya itikadi kuwa wazalendo kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Naibu Dimwa ametumia kutwa nzima kufanya ziara yake katika majimbo yote yaliyopo wilaya ya Kati, ikiwa lengo ni kukagua uhai wa chama, kuweka bendera kwa mabalozi, kusikiliza kero za wafanya biashara na kufunga darasa la itikadi katika tawi la CCM Dijani, Mseweni na tawi la CCM Mpapa, ambapo amesema uzalendo wa vijana utasaidia kuimarisha umoja na imani katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuleta maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla.
Waliomaliza darasa itikadi, maneno mengi yameshasemwa juu ya mambo na umuhimu mkubwa sana wa elimu ndani ya chama chetu, lakini mambo mengi ya kujua uzalendo. Najua katika darasa letu hili tulisoma uzalendo, na uzalendo ni kitu muhimu sana kwetu na kuzingatia maslahi mapana ya nchi yetu.
Kwa upande wao, wajumbe wa Secretariat idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa Hadija Salum Ali na katibu uchumi na fedha CCM Zanzibar Afadhali Taibu Afadhali wamesema ni vyema vijana kuyatumia vizuri mafunzo hayo, yatawasaidia kujua katiba ya Chama cha Mapinduzi ili kukisema vizuri chama na viongozi wake katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Kwa tathmini ndogo, madarasa ya itikadi mengi ambayo nimekutana nayo, tunafanya mazoea sana. Tunafanya kuimba yena yena, hatukatai, lakini tutilie mkazo zaidi kwenye kufahamu katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mfano mdogo tu nilijaribu kuuliza zile ahadi za mwanatano, wengi wetu hawazifahamu. Zile zinatakiwa ziwe kifuani kwetu, zile ndo msingi wa imani ya chama chetu. Siasa ni kama imani, na ndio maana tunapambana mpaka leo, tumeachiwa na wasisi wetu, tunaendeleza itikadi hii ya Chama cha Mapinduzi. Itikadi haitaki mchezo ndugu zangu, sio kama tu tunavyoimba, lakini itikadi inatakiwa ipo kifuani, moyoni, akilini na kwa vitendo zaidi, kuhimizana kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba mafunzo haya bado tumeweka muda mchache, miezi mitatu ni michache sana, na tuna shughuli nyingi za kufanya. Tunajua kwamba siasa na uchumi, basi tuongeze au tuangalie njia nyingine, iwe hata mwaka mzima kwa vipindi vitatu. Unaweza ukafanya fezi ya kwanza, fezi ya pili na fezi ya tatu, sio mbaya. Kingine ndugu zangu, ningependa katika hayo hayo mafunzo tuongeze kuwaongezea mafunzo ya utekelezaji wa ilani. Utekelezaji wa ilani pia unatakiwa uwe kifuani kwetu, kwa sababu nasema tathmini ndogo tu tufanye kujua kwenye majimbo yetu viongozi wetu wabunge na wawakilishi wametekeleza kwa kiasi gani ilani, na tuangalie pale ambapo ilani yetu imeacha mapengo ili kujalizia hayo mapengo, kwa sababu ilani yetu kupitia mgombea wetu Rais wa Zanzibar tunajua kwamba ametekeleza kwa kiasi kikubwa sana na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana maeneo mengi sana, hususan maeneo ya elimu na mengine. Hayo ndio tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Tumpongezeni Mheshimiwa Rais, tumpeni maua yake matatu, mawili na moja. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwekeni mkazo katika maeneo ya utekelezaji wa ilani kuanzia ngazi ndogo kufanya tathmini kwenye majimbo yetu, alafu tujue kwenye ngazi za wilaya, mkoa na taifa. Huku taifani kwa ngazi hii hatutowalaumu sana watu wa uenezi wa mikoa, wao ndo wanatakiwa wafanye kazi hiyo zaidi, kujua mambo yale ambayo ametekeleza miradi ya kitaifa. Lakini huku chini kwa ngazi kama yetu, tujue pia kwenye majimbo ndo zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kipimo cha kwenda kuwa convince hata hao ndugu zetu wapinzani, kwa sababu kama unavomvutia mtu aingie kwenye dini yako, si lazima uwe na vishikizo au uwe na proof. Kwa hiyo utaongea nini kuwavutia wapinzani kama wewe mwenyewe chama chako hukijui kimefanya nini? Uongo uongo. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu,